Bwana mimi hivyo sitaki. Wewe mimi nakwambia mimi siwezi kwa sababu wewe ni ndugu yangu kabisa.
Alafu masuala ya kusema undugu, mimi sio ndugu yangu.
Wewe ndugu yangu kwa sababu baba yangu mimi amemuoa mama yako.
Yaani
Sasa ndugu hapo.
hapana, wewe sikia, nikuulize kitu kimoja. Mama yangu wewe mamako.
Ah ah.
Baba yangu mimi baba yako. Sasa kuna ndugu gani sasa hapo?
Lakini baba yangu mimi ndo kamuoa mama yako, ina maana na haki sasa kimoja, ina maana mimi na wewe ni ndugu. Kwa hiyo kitu tunachokitaka haya hakiwezekani.
Hamna undugu hamna hiyo, hamna. Hamna undugu wa namna hiyo. Mimi wewe sio ndugu yangu.
Sasa
Wewe mimi sio ndugu yangu. Wewe tumekutana kutana tu kwa sababu mama, nisikize.
wewe ni ndugu yangu kwa sababu baba yangu mimi amemuoa mama yako wewe.
Nisikize kitu kimoja. Mama, baba yako mwenyewe kama endi flag kwa bi mkubwa. Na bi mkubwa kama endi flag kwa baba yako wewe. Kwa hiyo wale waache wao kama wao. Wewe sio ndugu yangu. Usiforce ndugu na mimi. Mimi kwetu hakuna mtu mfupi. Ndio hicho sasa. Watu watanionaje? Wewe waache wao kama wao na sisi tufanye yetu.
Sasa uone kama mimi na wewe ni ndugu, kwa sababu babangu mimi amemuoa mama yako wewe, uone kama hapo ni ndugu.
Hamna ndugu wa hivyo bwana.
Ah, bwana hicho kitu tunachokitaka hakiwezekani, mimi na wewe ni ndugu.
Nisikize. Nisikize. Wale waache wafanye yao na sisi tufanye yetu, mtoto mzuri bwana. Naye nini bwana na wewe?
Ah ah, mimi na wewe kaka yangu.
Unajua vitu vingine sio vya kukaa, hamna ukaka hamna hiyo.
Wewe ni kaka yangu ndio.
Hamna ukaka wa hivyo. Wewe nielewe tu.
Ah ah. Hicho kitu unachokitaka bwana ah ah.
Vitu vingine tunafanya hata siri. Unajua vitu vingine tunafanya hata siri. Kweli
Siri gani wakati wewe ni kaka yangu?
bwana, nimekwambia mimi sio ndugu yangu, hamna ndugu wa hivyo. Kuna ndugu gani wa hivyo wewe?
Kwani ngoja nikuulize kitu.
Sio, nisikize. Unajua wewe bwana unapenda kunichanganya sana akili yangu.
Babangu akiamka asubuhi pale nyumbani unamwaga unamwamkiaje?
Nakwambia tu. Eh? Mzee shikamoo. Eh. Naamkia ndio mzee shikamoo.
Sisi ndo babako na wewe. Wewe bwana kakaangu bwana.
Unasema msikia.
Ah.
Wewe unajua unataka vitu vikubwa.
Mbona unataka tuvunje udugu? Hamna kuvunja hapa undugu, mimi na wewe ni ndugu.
Sasa ndugu gani? Kwani umezaliwa na nani? Wewe umezaliwa na mamako? Na mimi na mama yangu, wewe si na baba yako, na mimi na baba yangu japo tayari nishamzika. Sasa iko vipi? Mama siku zote ndo najua. Huyu ndo mwanangu. Sasa sikizia. Yaani baba yako siku baba kalimbikizwa tu eh. Mama siku zote ndo anajua mtoto wa nani, huyu mtoto wa mtu fulani. Baba siku zote analimbikiziwa tu. Mimi si ndo nakwambia hivyo, wewe nielewe.
Wewe tu mimi najua hivyo unaongea kwa sababu ya gani? Kwa hiyo ina maana yule anaweza sasa babangu.
Nakuelewa. Sasa mama ndo anajua kila kitu. Baba ndo hivyo. Baba si kwa sababu mleaji tu. Baba sasa na yaya. Au elewi na yeye. Unajua vitu vingine lazima ukae chini utulize akili. Hivi kweli baba yangu huyu kweli?
Eti
Hey, mimi nakuelewa ujue. Mpaka nakwambia hivyo nakupa ushauri ni nakuelewa. Wache wafanye yao na sisi tunafanya yetu.
kwa hiyo inawezekana yule asiwe babangu.
Ndio, maana nakwambia hivyo na anaweza, sio anaweza, sio baba yako kabisa yani. Wewe nielewe. Mambo yaende hivi. Wewe unakupindisha pindisha mambo na wewe di. Kwa umenielewa?
Ah. Hapo nimekuelewa, lakini sasa ngoja nisije ni
Lakini mimi sitaki kusikia neno lakini. Wewe sema umenielewa tu. Eh? Wewe ni wao watu. Yaani umenikonyeza tu mimi na imani ushanielewa. Sasa wewe waache wafanye yao na sisi tunafanya yetu. Wao wakileta mtoto na sisi tunaleta mtoto.
kwa mimi sasa hapo unajua umeniteka kwa sababu gani? Umefanya beti yule inawezekana sio babangu, itakuwa baba kweli. Sababu wasemaga mama anapakiza mimba sijui ya mtu mwingine, inawezekana baba kweli.
Sasa.